Ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kukualika muda huu katika somo fupi ambalo nimeona tutafakari pamoja. Lakini tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunapoenda kujifunza somo hili, uwe pamoja nasi, tuongoze, Roho wako awe pamoja nasi ili tupate kulielewa kwa nia njema na lituvute karibu zaidi na wewe Baba. Yawezekana kuna makosa madogo madogo ambayo huwa tunafanya kwa kutokujua, lakini masomo haya yatusaidie kujirekebisha pale ambapo hatukujua. Tunaomba haya na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo ambalo nimeona leo tutafakari pamoja ni somo ambalo linasema neno amina. Neno amina. Mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza mara nyingi sana juu ya neno amina. Maana kuna wakati watu waseme amina, kuna wakati watu wasiseme amina, kuna wakati mchungaji au mhudumu atuite semeni amina, na bado wengine hata hawasemi. Lakini kuna mwisho wa hubiri au mwisho wa ombi, wengine wanasema, wengine hawasemi. Japo ni neno dogo sana. Neno amina neno dogo sana. Lina herufi kama ni herufi tano tu, herufi tano, amina, neno amina. Hilo ndilo tunaloenda kutafakari kwa siku ya leo. Cha kwanza nimejaribu kutafuta maana ya neno amina. Nini maana ya neno amina? Nimeangalia katika Kamusi Kuu ya Kiswahili, neno amina maana yake ni kiitikio cha dua au maombi katika sala, ikimaanisha kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Ni kiitikio cha dua au maombi katika sala ikimaanisha kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Sikuishia hapo, nikaangalia katika kamusi ya maneno ya Biblia. Katika kamusi ya maneno ya Biblia imesema kwamba amina maana yake ni na iwe hivyo au bila shaka. Neno hili linatokana na shina la Kiebrania amani, aman, linalomaanisha kuwa mwaminifu, kuaminika. Neno amina lilisemwa ili kukubali kiapo, sala au taarifa fulani. Katika Ufunuo linatumiwa likiwa cheo cha Yesu, kikiwa cheo cha Yesu. Hiyo iko katika Kumbukumbu 27, 26 na Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 36, lakini na Ufunuo 3 mstari wa 14. Hiyo ni kamusi ya maneno ya Biblia. Lakini nikaenda pia katika maandiko ya Ellen White, Mama White, Testimonies for the Church, Volume 5, page 318, paragraph 1. Paragraph 1. Nitayasoma kwa Kiingereza maana sikuweza kuyatafasiri. Inasema hivi, maana neno amina anaelezea hivi: Praise the Lord in the congregation of his people. When the word of the Lord was spoken to the Hebrews anciently, the command was, and let all the people say amen. When the Ark of the Covenant was brought into the city of David, and a song of joy and a triumph was chanted, all the people said amen and praised the Lord. This fervent response was an evidence that they understood the word spoken and joined in the worship of God. Hiyo anayesema hivyo ni mama Ellen G. White. Naye ameongelea neno amina. Ukisoma sehemu ya mwisho ya nukuu hii inamaanisha kusema ama kuitikia amina humaanisha umeelewa na umekubaliana na hayo yaliyosemwa. Umeelewa na umekubaliana na hayo yaliyosemwa. Umekubaliana na hayo yaliyosemwa. Tuendelee kuangalia hili neno amina katika sehemu mbalimbali likoje. Lakini niseme hivi, ni nini kimenisukuma kulileta somo hili kwenu? Nimesukumwa na nini kuleta somo hili kwenu? Cha kwanza, mara nyingi nasikia au nawasikia wahudumu, wahubiri Au wachungaji au mzee wa kanisa, mhudumu yeyote anapokuwa akihudumu au akitoa somo, anasema hamsemi amina. Yaani kama vile anashangaa watu wanaohubiria au wanaotolea somo hawasemi hata amina kwa sehemu zile zinazostahili. Sehemu ya somo yake pale anapoona watu hawakusema amina, anasema hamsemi amina. Hilo ni mojawapo ya kitu ambacho kimenisukuma kufikiria kwamba hii amina ni nini hasa? Amina ina nini? Na je, kwa nini watu wasemi amina? Na kwa nini wengine waseme, wengine hawasemi? Ni kwa nini wengine wanalichukulia kama neno dogo ambalo halina umuhimu sana? Maana hawasemi. Wangejua umuhimu wake wangesema, lakini hawasemi. Mchungaji ataita semeni amina, hata bado akiita semeni amina, ni wachache wanaosema amina. La pili, kwa kuona wengi hawasemi amina, hata pale wanapoambiwa na mhudumu ama mhubiri semeni amina, bado hawasemi. Ni mojawapo ya kitu ambacho kimenivuta kuangalia neno hili amina. Cha tatu, mara nyingi mitandaoni unakuta mtu ameposti neno au picha ambayo ni mbaya, labda mtu ameumizwa sana, labda mtu amepigwa sana, kitu kibaya sana, labda ajali mbaya sana, lakini anaita watu semeni amina, na hata anatishia, anasema usiposema amina yatakao kupata ni mabaya. Nikasema hapana, kuna umuhimu wa kutafuta na kuelimisha watu juu ya neno amina ili na mimi mwenyewe nipate kulielewa vizuri. Lakini cha nne ni kutaka kujua ni nini umuhimu wa amina, mimi na kuwajuza wengine, ili tuepuke kama ndani yake kuna kalaana fulani, tupate kukaepuka kwa kusema neno amina. Kwa kutosema neno amina, labda kuna kalaana ndani yake. Nikaamua kuchunguza hili neno amina. Lakini ukisoma maandiko mbalimbali, nimchukue tena Ellen White kwenye Review and Herald ya March 11, 1884, paragrafu ya pili. Nimejaribu kuitafasiri hivi, lakini unaweza ukaitafuta ukaiangalia mwenyewe kwa Kiingereza. Inasema hivi: neno la Bwana lilipohubiriwa hapo kale kwa Waebrania, Bwana akamwambia Musa na watu wote waseme amina. Bwana akamwambia Musa na watu wote waseme amina. Haya ni maagizo ya Bwana kwa Musa. Anamwambia neno la Bwana lilipohubiriwa na watu wote na waseme amina. Huu ni mwitikio wa mioyo yao uliotakiwa kama ushahidi kwamba walielewa neno lililohubiriwa au ambiwa na wamelifurahia. Hii ni andishi la Mama Ellen White. Ni andishi la Mama Ellen White. Ni andishi la Mama Ellen White. Sasa tuone ni nini matumizi ya neno amina. Ni nini matumizi ya neno amina? Kwa nini amina? Kwa nini tuseme amina? Cha kwanza ambacho nimekiona ni kwamba ni kukubali kwamba sifa ni kwa Bwana. Kukubali kwamba sifa na ukuu ni kwa Bwana, sifa na utukufu ni kwa Bwana na si kwa mtu mwingine yeyote yule. Unaposoma katika Zaburi ya 41 mstari wa 13 inasema kwamba na atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele, amina na amina. Yaani unarudisha sifa na ukuu, sifa na utukufu kwa Bwana, kwamba na atukuzwe, na watu wote wanaitikia amina na amina. Au fungu letu linaishia amina na amina. Kwa cha kwanza ni kukubali kwamba sifa ni kwa Bwana, sifa na ukuu na utukufu ni kwa Bwana. La pili ni kukiri kwamba ni kweli kabisa, kukiri kwamba lililosemwa ni kweli kabisa, kwamba lililosemwa ni kweli kabisa. Ukisoma Warumi 16 mstari wa 27 inasema ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa yeye Kristo milele na milele, amina. Nimesema hivi, kukiri kwamba ni kweli kabisa. Kwa unaposema amina, unakubali, unakiri kwamba hilo ni kweli kabisa, kama fungu la Warumi 16 mstari wa 27 linavyosema kwamba ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu una yeye kwa yeye Kristo milele na milele, amina. Lakini pia Ukisoma Yuda 1 mstari wa 25 inasema kwamba yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Hayo mafungu yote yanaonyesha kwamba unaposema amina unakiri kwamba ni kweli kabisa, ukuu na utukufu ni wake yeye. Lakini cha tatu kingine ambacho nimeona ni kukiri uaminifu wa Mungu, faithfulness of God. Faithfulness of God, kukiri uaminifu wa Mungu. Hii ukisoma Wakorinto wa pili 1 mstari wa 20 nasema kwamba maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amin. Katika yeye ni amin. Sehemu zingine wametumia neno amina, lakini sehemu zingine wametumia neno amini, lakini vyote vikiwa na maana ile moja. Ukirejea katika kamusi kuu ile ya Kiswahili ni neno amini, lakini ina maana pia ni sawa na neno amina. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Lakini pia unaweza ukaiangalia katika Matendo 13 mstari wa 34. Ukisoma Ufunuo 3 mstari wa 14 anasema, na kwa kanisa la Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye amina. Haya ndiyo anenayo yeye aliye amina. Kwa amina ni Mungu. Yeye aliye amina, amina ni Mungu. Kwa unapolisema unamtukuza Mungu. Naomba nirudie sehemu hii katika Ufunuo 3:14. Na kwa kanisa la Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye amina, shahidi aliye mwaminifu na kwa kweli mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Shahidi aliye mwaminifu, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Lakini kingine ambacho nimeona unaposema amina ni kukubali, kudhihirisha, kuhalalisha, kuidhinisha, kuhalalisha kwamba ni sawa. Unakubali, unaidhinisha, unahalalisha kwamba ni sawa. Unahalalisha kwamba ni sawa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 27:15 hadi 26, lakini nimenukuu mstari wa 16, mengine unaweza ukayasoma. Mstari wa 16 unasema, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Hiyo ni laana, hiyo ni adhabu, lakini watu wote wanasema waseme amina. Ina maana ni kukubali kwamba na iwe hivyo, hilo ni sawa kabisa, tunakubali na iwe hivyo. Ndugu yangu mpendwa, nilipoangalia pia ya tano nikaona lakini Yesu pia alitumia neno amini. Yesu alitumia neno amini katika Mathayo 6 mstari wa 16. Yesu ametumia neno amini. Inasema kwamba tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Yesu pia ametumia neno amini katika sehemu zake alizoongea mbalimbali. Wapendwa, kumbe basi amina linasema, linabeba au linaisema au linabeba yafuatayo. Amina linabeba yafuatayo, au unapoisema amina unakuwa umebeba yafuatayo. Cha kwanza, unakubaliana na kinachosemwa kwamba ni kweli na iwe hivyo. Mfano, mtu anakuja anasema Bwana Yesu atarudi. Unaposema amina, ina maana umekubali kwamba kweli Bwana Yesu atarudi. Kingine, unakubali kupokea baraka kama ni ombi ama ni somo, unazikubali baraka zilizomo na wewe zikupate, na wewe upate hizo baraka usikose unaposema amina. Mfano, mwisho wa ombi mtu anasema kwa jina la Yesu Kristo na tuseme amina. Unaposema amina, unakubali kupokea zile baraka ambazo zimo katika hilo ombi. Mtu anasema mbarikiwe, wewe unanyamaza tu.
Mbarikiwe, unanyamaza tu. Bwana akubariki, wewe unanyamaza tu. Alafu unaondoka kwamba ulikuwa katika ibada huku baraka zote hujazipokea. Sema amina ili upokee baraka za Bwana. Sema amina ili Bwana anapogawa baraka, basi na wewe upate hizo baraka. Lakini kingine, unarudisha utukufu kwa Mungu na sifa. Unarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Mfano, anasema mtu fulani ambaye tumekuwa tukimwombea amepona. Mnaposema amina iwe hivyo, lakini mnakuwa mmemtukuza Mungu kwa mtu huyo kupona kwa kuyakubali maombi yenu. Unaposema amina, unarudisha sifa na utukufu kwa Mungu, maana ametenda hilo jambo. Kwa kusema amina ili urudishe sifa, utukufu kwa Mungu. Kingine, unaonyesha kuelewa kinachofundishwa na uko sambamba na mtoa somo. Ipo sehemu ambayo mara nyingi mchungaji au mtoa somo au mhubiri anafika sehemu anasema semeni amina, watu wanaitikia amina, amina, amina. Hiyo nayo inaonyesha kwamba uko pamoja na mhubiri au mtoa somo pale anapoendelea kutoa somo fulani. Lakini pia unampa moyo mhubiri kujua kwamba mtu huyu ninayeleta somo kwake anaelewa kile ninachokitoa, kile ambacho nimetumwa na Bwana kukileta kwako. Ndio maana anasema semeni ya amina, mnasema amina. Unaonyesha kwenda sambamba na somo husika. Lakini pia ni kumshukuru Mungu kwa chema kilichofanyika. Mfano, wamebatiza watu kadhaa. Mtu analeta taarifa kwamba katika mahubiri yale tulibatiza watu 30. Wewe umenyamaza tu. Tuliongoa roho 40. Wewe umenyamaza tu. Hausemi amina. Unaposema amina, unamshukuru Mungu kwa kile chema ambacho amekifanya Mungu, unarudisha sifa kwake. Kingine, inakuamsha. Inawezekana ukawa umelala wakati somo linatolewa. Kwa mhubiri anaposema semeni amina, hiyo inakuamsha hata kama ulikuwa umelala. Kwa umuhimu wa amina pia inawaleta watu wale ambao walikuwa wamepotea katika somo kuwarudisha katika somo. Kwa mchungaji au mhubiri yote au mtumishi yote anaposema semeni amina, na wewe itikia amina ili urudi katika somo husika linalotolewa. Lakini nyingine inamsaidia mhudumu, mhubiri, mchungaji kujua mko pamoja. Unaposema amina, anaposema semeni amina, au anaposema kitu chema ukasema amina, inamuonyesha kwamba mko pamoja kwa lile somo analolitoa, kwa kile anachokitoa kwa muda huo. Lakini sasa ndugu yangu, unapoacha kusema amina, unakuwa hukubaliani na yote hayo hapo juu. Ina maana yote ambayo nimesema hapo juu au tumeyaona hapo juu, wewe hukubaliani nayo, ndio maana husemi amina. Lakini je, utajiuliza, je, unapokuwa hukubaliani nayo ni dhambi au sio dhambi? Unamuudhi Mungu au hamuudhi Mungu? Je, baraka utapata au hautapata? Je, Mungu atakuhesabu katika mgao wake ule mzuri unaouomba au hatafanya hivyo? Hilo ni swala la kujiuliza ndugu yangu. Kingine, waweza mfanya mhudumu kushindwa kutimiza lengo mahususi la somo ama hubiri lake kama alivyolipanga. Maana atahisi kwamba hamko pamoja, atahisi kwamba labda umechoka, labda somo limekuboa, labda hutaki kumsikiliza. Yote hayo unaweza ukafanya mtu wa Mungu aliyejiandaa au aliyeandaliwa aishie sehemu fulani, ndugu yangu, ambapo utakuwa umewakosea wengine kitu muhimu cha sana ambacho walipaswa kupata. Lakini ni kutomrudishia Mungu ukuu na utukufu kwa Mungu. Unashikua hurudishi sifa, ukuu na utukufu kwa Mungu. Mpendwa, ninakushauri kitu kimoja. Jitahidi kusema amina. Kutokana na hayo tuliyoona hapo juu, jitahidi kusema amina. Roho akuongoze, Roho wa Mungu akuongoze kusema amina. Hata mhubiri, mchungaji anapoitisha semeni amina, ndugu yangu nawe sema amina. Nawe itikia amina. Anaposema amina, sema amina. Lakini kuwa naye katika somo, maana pia kusema amina na huku haukuelewa kilichofundishwa, hiyo ni dhambi. Maana unasema iwe hivyo kwa kitu ambacho huna ushahidi nacho, kwa kitu ambacho hukukielewa, kwa kitu ambacho ulikuwa husikilizi. Fuatilia somo ili penye amina useme amina, usije ukakose mbaraka Ambao uko katika hiyo amina, ambao uko katika hilo somo. Wanapobarikiwa wengine na wewe upate kubarikiwa. Na kuanzia leo ndugu yangu nikuombe, sema amina, toa amina, maana umeelewa maana ya amina. Na maandiko anasema anayeelewa kitu basi aseme kuwa ameelewa na aonyeshe kwamba ameelewa. Na Mungu atusamehe pale ambapo tulipaswa kusema amina lakini hatukusema. Mungu atusamehe, atusaidie sasa tuwe tunasema amina, tuwe tunaitikia amina, tunarudisha utukufu kwa Mungu, tunarudisha sifa kwa Mungu na aweze kutubariki. Lakini pia ndugu yangu, kuna fungu ambalo nimesoma likanitisha. Ukisoma Yakobo 3:1-2, hili fungu linatisha, maana limelinakili, linasema kama ifuatavyo. Linasema kwamba ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Walimu wengi, wale wanaofundisha neno la Mungu, watapata hukumu kubwa zaidi. Nimejiweka katika kundi gumu sana. Mniombee ili kile ninachokitoa kiende sawa na maandiko yetu yanavyosema, kiende sawa na mila na desturi zetu zilivyo, kiende sawa na vile ambavyo tumeelekezwa, tabia zetu zilivyoelekezwa, kanisa la Mungu linavyoelekeza, ili hata siku moja nisije nikaenda kinyume au nikatoa somo kinyume na vile maandiko yanavyoelekeza. Mniombee Roho wa Mungu akanifundishe zaidi, akanielekeze ili nitoe masomo yale ambayo yanaenda sawa na mapenzi yake. Maana nikitoa somo likapotosha watu wa Mungu, hukumu yangu ni kubwa sana. Ndugu yangu nakuombea, ndugu yangu ukaniombee na mimi, ukanisaidie kuomba. Ninapokuombea wewe, ukaniombee, ukaniombee. Mungu anisaidie ili ninapotoa masomo haya au niendelee kubariki watu, niendelee kuwa na nguvu na afya njema katika kutoa haya masomo. Mungu akubariki sana. Hebu tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu juu mbinguni, ninakushukuru sana Mungu wangu, kwani umenichagua mimi nisiyefaa, niliye mdogo sana kuleta masomo haya Baba. Ukanionyesha kwa Roho kwamba niyatoe masomo haya Baba. Ukanisamehe Baba, ukanijaze Roho wako aniongoze, ili ninapotoa haya masomo Baba, hata siku moja nisije nikapotosha watu wako na nikapata adhabu kubwa Baba. Ukanibariki, ukanionyeshe mengi ili nishare na watu wako Baba. Lakini haya masomo yanapoenda yakabadili mtu mmoja, akamove kutoka alipokuwa na kuzidi kukusogelea we Baba. Lakini patia watu wako kibali chako. Neno amina ni neno dogo sana, lakini wengi wamekuwa hata hawalisemi, labda hawakujua maana yake Baba. Lakini wanaposikiliza hizi somo Baba, kuanzia sasa wao wanasema amina, na wanaposema amina Baba ukawabariki. Lakini pale ambapo hawakusema kwa kutojua, ukawasamehe, ukatusamehe Baba, ukatusamehe Baba, na ukatusaidie sasa tupate zile baraka zote tulizozikosa kwa kutosema amina. Mungu wangu tubariki, utulinde. Hata mtu yule ambaye anasikiliza somo hili Baba ukambariki, ukamlinde, ukamfanya ashare na watu wengine, ili wazidi kukuona na kukusogelea wewe Baba. Ninakushukuru na kukuamini, nikiomba kibali chako kwa watu hawa na kwangu pia katika maisha yetu yote. Tunaomba haya na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina.